Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru sana Allah kwa nafasi ambayo tupa kuweza kukutana leo hapa kwa ajili ya dua. Ni jambo jema na mashehe wamezungumza vizuri sana kwamba baba yetu wa imani Ibrahim alifanya hivi na sisi leo tumefuata njia yake. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Anafahamu jumuiko hili na umuhimu wake. Sasa yeye Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdulkadir, mkuu wa mkoa, akanituma na kunielekeza kwamba kuna jambo kubwa sana linatokea pale Temeke, na si jambo la Temeke peke yake, ni jambo la Dar es Salaam, na si jambo la Dar es Salaam peke yake, ni jambo la Tanzania, kwa sababu kwa wasifu na umaarufu na kazi kubwa inaonekana ambayo inafanywa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ni kubwa sana, ni kubwa sana kwamba mkitokea mashindano ya Qur'an pale uwanja wa Taifa huwa unajaa, si wa Tanzania peke yake, na Waislamu kutoka nchi mbalimbali duniani. Sasa kama tukio hilo pale uwanja wa Taifa, ndugu yangu Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdulkadir, uwanja wa Taifa pale unachukua watu zaidi ya 60,000 kukaa tu siti, lakini tukisema nao wanasimama simama wale zaidi ya 100,000 hivi na 10,000. Sasa siku ya mashindano ya kusoma Qur'ani huwa panajaa pale. Ile shughuli huwa ni shughuli ya kimataifa. Sasa watu hao hao ambao wanafanya shughuli hiyo leo wameandaa kuomba dua kwa Mola wetu, kwa Allah atufanyie wepesi. Ina maana kwamba ni kwa sababu ya eneo hili kuna watu 1,000, lakini tungeweza kufanyia uwanja wa Taifa wakajaa na dunia nzima ikaona. Kwa hiyo hili swala leo, Mheshimiwa Rais wa Foundation hii ya Hikma Sharif Sheikh Abdulkadir na Sheikh Nuruddin Kishki, mimi naliona na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam analiona kwamba ni swala la kimataifa. Asanteni sana kwa siku hii ya pekee na iliyo njema kwa nchi yetu Tanzania. Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenituma niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo Al-Hikma Foundation inafanya katika nchi yetu ya Tanzania kwa upande wa elimu, upande wa kutunza amani, na kwa sauti kubwa kabisa ya Sheikh Nuruddin Kishki, yeye anasema tuko kwenye jahazi, jahazi letu silitoboe. Alikuwa anaeleza kwenda, anasema Mheshimiwa DC Gondwe, tuko safarini majini kwenye jahazi, isitokee mtu akatoboa jahazi letu. Labda yeye, mimi nikaanza kuwaza kuniambia pale, nikaanza kuwaza tu filosofia hii kubwa ya Sheikh Nuruddin Kishki. Maana uzuri wa Sheikh Kishki bwana, ukisikia jina lake unajua unakutana mtu mmoja kubwa hivi refu hivi, kutokana na hekima ambazo Allah amemjalia, lakini kumbe ni shehe mmoja mdogo mdogo hivi, urefu kama mgondo hivi, wakisimama anaonana hivi, lakini Allah akamjalia hekima kubwa kweli kweli kabisa. Sasa na leo kutana na rais wa taasisi hii Mheshimiwa Sharif Abdulkadir, kama msikiliza akasema ndio maana wana hekima, kumbe ni kwa kusoma Qur'an tukufu. Awapongeza sana. Sasa alivyoniambia kuhusu ile filosofia ya jahazi, nikaanza kumwaza huyu mtu ambaye anatoboa jahazi sisi tukiwa kwenye safari, akiwa na maana kwamba Sheikh Kishki huyu mtu anaondoa amani ili jahazi letu lizame. Kwa haraka haraka Sheikh Kishki tumekaa mle ndani, nikaanza kuwaza huyu mtoboa jahazi huyu yawezekana amevaa, anajua tuko majini, anajua tuko baharini, yawezekana amevaa yale ambayo anatakiwa usizame, anaitwaje yale manini yale, life jacket. Sasa yeye ana life jacket, anatoboa jahazi letu, anajua likizama yeye ataelea ili sisi tufe.
Lakini kwa dua ya leo, kuomba kupitia Qur'an tukufu yote, mimi nadhani Allah ameshatufanyia wepesi tayari. Na mimi nasema asanteni sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwaambie asanteni sana na natambua shughuli hii. Lakini kile kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kuna maisha baada ya uchaguzi. Yapo maisha baada ya uchaguzi. Ile amani na tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nchi yetu ya Tanzania ndio ambayo anatufanya leo tukae hapa na kumshukuru Allah na kuomba dua, kwa sababu kuna amani. Tunaweza toka nyumbani tukaacha familia yetu tukaja mpaka hapa, ni kwa sababu kuna amani. Leo tumekaa ndani tunaomba dua kwa sababu kuna amani. Sasa hekima hiyo ya kimungu viongozi wetu wa hekima wameiona, wakatujumuisha pamoja sisi hapa kuweza kuomba dua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatuma niseme kwamba kwenu kuna maisha baada ya uchaguzi, na ninyi mlichochagua leo ni kuchagua kusimamia kesho yetu baada ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge anasema asanteni sana. Asante sana.